What's happening, fam? It's your boy Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers, Juma DePinbwoy, niko in the area, ile design ya bacteria, and I'm ready to entertain ya. Talking about entertainment, msee, unajua saa hii watu wako kwa likizo. When it's come to mambo na soka, mambo na mpira, ligi mingi zilikuwa zimefungwa msee, yani zilikuwa zimeenda likizo. Saa hii ni mafriendly tu, tukingojea ligi ianze mpya. Yani tukinazungumzia Bundesliga, La Liga, Serie A, League One na of course Premier League ya England msee. Watu waanze kuzungumza juu ya Manchester United, sisi kama wa Red Devils, kina Arsenal, Chelsea, Man City, Liverpool na watu kibao tu, si unaelewa tena. Sasa kule Uswahilini Bongo pia saa hii msimu wa likizo upo kwa ligi ya Bongo msee. Saa alafu si unajua Bongo ukizungumzia TZ huwa kuna timu mbili tu ambazo zinavutia watu sana kule. Kuna wekundu wa Msimbazi wanajiita Simba Sports Club, alafu kuna the Citizens, wananchi Yanga. Hatari. So kule ni kati ya Yanga na Simba gani kali msee. And then katika huu msimu, watu wakingojea ligi zianze upya, wasanii wa Bongo wametokea, yani kila mmoja ambaye ana support either Yanga ama Simba anatoa ngoma kwa mashabiki wao. So kati ya hizo ngoma ambazo zimedrop, kuna hii ambayo imedrop leo kutoka kwa boy wetu King Kiba mwenyewe, Ali K for real Mr. Yeah. Track inajiita Mnyama. Tunaposema mnyama tunamaanisha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa issue ni hii. Diamond Platnumz alikuwa na bado hajatangaza kama ameacha Simba rasmi. Alikuwa na support Simba Sports Club. But majuzi majuzi kwenye likizo aliitwa kwenda kutumbuiza kule wapi? Yanga, baada ya Young Africans kuibukia washindi wa ligi ya TZ msee. So kukatokea issue ni kwamba Diamond amehama what? Amehamia Yanga kutoka kwa Simba. Hiyo bado hajaconfirm akasema amehama, lakini kuna fununu kama hizo msee. Juu alienda kuentertain wale mafans. So hatujui kuliendaje. Sasa leo hii, sio leo tu, jana Alikiba alihama. Sasa sijui alikuwa na support Yanga kitambo ama inakuwa kwaje. Akawa, yani akaingizwa, akawa fan wa Simba Sports Club officially kuanzia jana msee. So alipewa ticket, yani so ticket kuna there is ni kama card hivi, membership card, yeah, membership card ya kuwa fan wa Simba alipewa jana, akavishwa jezi, and on top of that, ili kufurahisha mafans wa Simba, jamaa ameachia track ambayo inajiita Mnyama. Hii track imeleta gumzo sana msee Uswahilini Bongo, kwa sababu kwenye verse 2 kuna maneno yenye Alikiba anaangusha pale zenye watu wanaona ni kama anachokoza chokoza yule simba mwingine. Unajua Bongo kuna simba wawili na wote ni wa kimataifa. Issue ndio hiyo msee, kuna simba wawili Bongo na wote ni wa kimataifa, wote wanapaisha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Sasa tujue hiyo simba wengine ni nani na kwa nini Alikiba anamchongoa chongoa msee. So sikiza hii track, tutazungumza hapo mbele. Sawa msee? So, tunachambua mistari me. Hapa ni nyumbani kwa reactions tu. Burudani ndio hiyo. Una subscribe unatulia venye nakwambiaga kila siku man. Sikiza King Kiba anasemaje hapa. Ni anthem ya Simba Sports Club kutoka kwa King Kiba, na watu wanasema hii track yani imepigwa kwa hadhi ya juu sana man. Ni hatari na itadumu. So sikiza tu.
Kimamba on the beats.
Oh.
Yeah. Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Oh. Okay.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Pinzani.
Hatushikiki, hatukamatiki, Watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kikiki, umeanza titititi na msimu huu kombe Msimbazi.
Okay. Okay, anasema wao kama wekundu wa Msimbazi, wao kama mnyama, watoto wa daa, yani hawatishiki na washikiki, na hii msimu wana promise majanga, ligi ni yao. Huu msimu ambao umepita, ambao sasa hivi watu wako kwa likizo, Young Africans ndio walichukua, ambao Yanga ni kama walichukua mataji zote kule Uswahilini Bongo msee. Iwe ni ngao ya jamii, nasikia sijui ni kuna FA ya huko pia na ligi walibeba msee. Then Simba ilienda kucheza cha African Champions League ikafanya vizuri, lakini though haikufika mbele zaidi, but ilifanya poa. So wanasema this season ni yao msee, hawatishiki, hawashikiki, da nzima. And then unajua hizi timu mbili zikikutana Bongo huwa ni Yanga na Simba, and then zote zinatoka Dar es Salaam, and then unaambiwa hiyo ni derby ya Kariakoo, kama venye kuna London derby, kuna Manchester derby, hapa Kenya kuna mashemeji derby, Gor Mahia inapokutana na AFC Leopards. So kuna hizi vitu kaa hizo. So sikiza track man. Hatari sana ngoma.
Ah, we unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama.
Anasema unamjua mnyama eh, unamjua Simba wewe? Sio huyo wa picha Simba, huyo ni wa Insta Simba, huyo utopolo Simba. Oya, hizi maneno ndio watu wanasema huyu jamani kama namuingia, anajaribu kumchokoza yule Simba kutoka Tandale mse. Sijataja jina, mimi nimesema tu kuna Simba kutoka mbuga za Tandale ambaye anawakilisha pia TZ kwa mataifa. Sasa naambiwa unamjua mnyama, unamjua Simba kweli? Sio huyo wa picha, sio huyo wa Insta, sio huyo utopolo. Okay. Sasa utopolo ndio sijui ni nini. Hii utopolo, mafans wangu kutoka Bongo. Oya, somo langu Juma, niambie utopolo ni nini? Ama utopolo ni jina ingine yenye wao wanarefer to Yanga? Hatujui msee, tuambie ni nini. Lakini huyu jamaa ni kama na oya, wacha nikwambie kitu moja. Tangu Diamond Platnumz aseme ana trend from July to January, wasanii wamejaribu kurusha yani ngoma kalikali ili wamtoe kwa trend, lakini bado inashindikana. Mpaka wakawa na ugomvi wa maneno, majibizano kwenye social media na Alikiba. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, ni matusi tu hivi. Yani kila mtu anajigamba kivyake, na mafans ndio hivyo. Kuna mafans wa Diamond na kuna mafans wa Kiba, kila mmoja anarusha kivyake msee. Lakini Bongo si tunajua kuna Simba wawili man. Sisi kama Wakenya tunajua Bongo kuna Simba wawili. Kuna Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, and then kuna huyu Simba mwingine, huyu Simba mwingine. Oya, simtaji leo. Sikiza ngoma msee, tuko na King Kiba hapa man.
Mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaopiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi mnyama. Nasema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, mnyama, mnyama wa vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama, hatushikiki.
Jamaa anakuuliza unamjua Simba mnyama yule wa kimataifa, yule mwenye yani yule mwenye kuna vikombe mingi. Damn. Huyu jamaa mbona naona tu anazungumzia msee mmoja tu. Anazungumzia Simba Sports Club, and then anazungumzia Simba mwenye huyo, wewe pia unamjua huyo Simba msee. Simba wa kimataifa Bongo. Oh yeah, tuachie tu ni Simba CS man, tusitaje wengine cause ukitaka vikombe vingi Simba CS wako nao, wamewakilisha TZ vizuri sana msee. Na ukitaka medali mingi pia yule Simba mwingine. Oya, msiharibu hii part ya wana Simba msee. Oya wana Simba, wacha tu stick to huyo jamaa. Huyo Simba mwingine tumjui kwa leo msee.
Wacha tu assume hatumjui man.
Hatuna makiki watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kiki, umeanza utitititi na msimu huu
Tiki. Msimbazi. And then msimu huu wanatangaza majanga, wanasema vikombe zote zao kulingana na Ali K for real mazee. So I hope Yanga wamejipanga vizuri na club zote zenye ziko Bongo this time. Si mchezo, kila mtu afanye kivyake msee. And then video unaona huyu jamaa anajiita Mwijaku, wanaitwaje? Jamaa wa kusema sema sana, kusifia mtu mmoja wakati wanachafua sifa za mtu mwingine msee. Wanaitwa machawa. Mwijaku saa hii anamsupport Alikiba, anasupport Harmonize. Yani jamaa haeleweki tu. Kesho ukisikia hivi ameenda kule Wasafi tena anamsupport Diamond. Sasa damn, ndio venye wanatengeneza do huko Bongo.
Kombe Msimbazi, sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani, sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Zamani pinzani mnyama hana mpinzani.
Sisi Simba, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Afrika nzima.
Eti sisi Simba, sisi ndio mabingwa Afrika nzima. Yeah. Last time I checked, Simba inajaribu Afrika, ila kuna hawa wasee kutoka Egypt wanatupeleka mbio sana. Kina Al Ahly, kina Zamalek, hizi timu za North Africa zinatusumbua sana msee. So yeah, wacha tujigambe tu, sisi ndio mabingwa. Ni kujigamba huko man. So lazima upatie timu yako morale. Lazima usifie mtu wako msee. Hata kama bondia wako utamsifia tu, hata kama mangumi anamzidi, inabidi unamsifia tu, ndio unamtia moyo. Next season, msimu unaokuja, wanatia bidii zaidi, wanaweza kuwa mabingwa man, watu wakalishe vizuri. Yeah, ndio hivyo msee.
Sisi Simba,
Ndio ushabiki huo.
sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Afrika nzima.
Yap. Kutoka kwa Ali K, Alikiba for real, track inajiita Mnyama, yani Simba Sports Club msee. So yule Simba mwingine venye nimekuambia, hii ni ngoma poa, ngoma tamu, production quality ya juu msee. So mafans wa Simba najua wamefurahia kumpokea pia Alikiba kama mmoja wa mafans wao. Ndio hivyo man, na life inasonga tu. Sote binadamu, naambiwa kila siku binadamu anapita, dunia ndio hiyo hiyo tu. I'm done in the motor via. Bye.